Injinia mpo? Aya, asante sana. Your Excellency, letu ni kukushukuru kwa sababu ya yale ambayo umetuletea. Wakati tulikupea ripoti ya university pale Wanjohi, watu walifikiria haitawezekana, na wakati ilikwama kidogo, Your Excellency, ukapiga simu PS wa Education akaharakisha, na juzi nilipokuambia ulipiga simu na tukapata gazeti notice. Asante sana. Hospitali ambayo umetupatia ya level 5 tumeshukuru sana, na nikuombe kwamba ukipata pesa zingine kidogo pale Njabini ndio tuko na hospitali ya Njabini Mama Mukami level 4 hospital. Hapo pia ukitusaidia tutashukuru. Asante kwa sababu ya market hii, na nikushukuru pia kwa sababu mwaka huu tumepata fertilizer katika cooperative yetu ya Moki, Turaga na sehemu zingine katika kaunti yetu. Wakulima ni wengi na wanataka kufanya kazi, ukituongezea fertilizer tutashukuru. Your Excellency, hapa Nyandarua ndio cradle ya tourism na tuko na museum yetu hapa injinia, inaitwa Kinyahwe, na juzi tuliona umeamuru iwekwe kwa gazeti na contractor ataanza kazi, tuwe na museum ambayo watu watatoka ng'ambo wakuje wafurahie museum yetu. Kwa hivyo Your Excellency, tumeshukuru na tunasema karibu tena na tena hapa Nyandarua utuletee maendeleo. Injinia wewe, asante sana.
Gavana amesema hiyo museum yenu hapo ambayo tayari nimeamuru itangazwe kandarasi, tutawajengea hiyo museum na nimeweka hapo pesa milioni 50 na contractor atakuja hapo tujenge hiyo museum, ndio wale wazungu wanazunguka Kenya wakuje pia Nyandarua waone ya kwamba Nyandarua iko na maneno. Tuko pamoja? Hapa niko na Kwenya Thuku ambaye ni mjumbe wetu.
Asante, asante. Thank you very much, Your Excellency, kwa kutembea hapa kwetu Kinangop na Nyandarua. Tuna shukurani tele tangu ukuwe rais, Mheshimiwa Rais, umetembea hapa mara tosha na kweli hujachoka. Every time ukija hapa unakuja kuzindua maendeleo. Hatujakuwa na fursa kama hii ambayo tumepata kupitia uongozi wako. Sisi kama watu wa Kinangop tuna sauti moja, tunasema kazi ni sasa, siasa baadaye. Na ukweli wa mambo ndio huo, hapa ni kazi, siasa tutapiga wakati ukifika, na hawa watu wanaelewa sababu ya kuchaguana ili wafanyiwe kazi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, piga roho konde, sukuma Kenya mbele, kwa sababu miaka 5 ikiisha tutakuuliza scorecard, na tunajua wewe ni mtendakazi, kazi lazima ifanyike. Itafanyika, itafanyika. Kwa hivyo Rais, I want to assure you our unequivocal support as the people of Kinangop. Tuko nyuma ya serikali yako, unyo kwa unyo, ili ya kwamba maendeleo yapatikane hapa. Rais, nimalizia kwa shukrani kwa barabara hiyo ambayo naibu wa rais alikuja akatupatia pesa, barabara hiyo inaendelea. KMTC, Your Excellency, umeambia wanafunzi tutajenga hiyo skills lab na admin block. Tunashukuru sana, Your Excellency. Mambo mengi
Ambayo umefanya mimi sitaki niyataje kwa sababu ni mengi, lakini nikitoka hapa bila ombi lile unaona pale, Your Excellency, lile ombi lile, barabara ya kwa haraka Rwanyambo Karagatha, that is the most productive place, Your Excellency. Hata kama tutaanza na hatua moja, hatua ingine moja, tutafika tu, hata kama itachukua muda kidogo. Lakini ombi langu, kwa sababu ulikuwa pale Karangatha wakati wa campaigns na hao watu uliwaahidi, it is only 22 kilometers, Your Excellency, kilomita 22 peke yake, Your Excellency. Hizo tukipata, that is the food basket ya Nairobi, Your Excellency. Kuna ward iko hapo very productive inaitwa Nyakio, haijawahi pata tarmac.
Magari ambazo zinapita hapo ni nyingi hata kuliko zile zinapita kwa barabara hii ya lami zikienda kuchukua chakula. Kwa hivyo Your Excellency, najua mambo ni mazito, lakini pia wewe una uzito wako. Badala ya bilioni 10 mwanaume mmoja, ukitupatia bilioni 1 kazi itaendelea Your Excellency. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Wacha nimpatie mama wetu wa kaunti, Mama Faith Gitau, awasalimie.
Asante sana Mtukufu Rais, mimi nakuahidi tunakupenda hapa kwetu Nyandarua na tuko na wewe na maendeleo itaendelea. Asante sana, Mungu akubariki.
Si mumeuliza hiyo barabara? Hii barabara kwa haraka ni pale tunajenga soko. Ni pale tunajenga, si ndio hii kibao, mimi nasema kibao hii. Hapo kwa haraka mnasema ni pale tunajenga soko pale. Mbele. Mbele ya ehe. Haya, si kuna hii soko tunajenga hapa. Alafu ninajenga soko ingine kwa haraka. Sasa mnasema mbali na soko tujenge barabara. Hiyo ya Ruanyambo, Karangatha mpaka Kinamba. Hebu nione public participation, watu wanasema ai. Sasa nyinyi asalala. Nilikuwa nafikiri kwanza nimalize hii ya Mudhambure mpaka vile Mbirithe, lakini hata hii niongeze juu yake. Basi wewe Bwana Mbogwa simama hapo. Wewe Mbogwa simama hapo. Sasa umeona watu wa Nyandarua wameniambia niende nipange hiyo barabara, na wewe ndio mtu yangu ya mkono, si namna hiyo? Sasa nitakupanga namna hii, namna hii, namna hii, alafu hii barabara tuweke kwa budget ya mwezi wa 6, ndio niweze kutangaza hiyo barabara tuweze kujengea hawa watu wa Nyandarua ambao wameniambia nipange barabara yao. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kwa sababu ya masaa, niko na wabunge wengi hapa. Niko na hapa na Mheshimiwa William Kabogo ambaye ni waziri wangu wa ICT. Awasalimie kidogo.
Andũ a nyũmba ngeithia na guoko arĩa maranyona. Salala. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ na nĩ mũĩ kũhĩga nĩ wega. Mũndũ ũrĩa wĩna kondo ga gũthondeka thoko, ga gũthondeka bara, ga gwĩkĩra mbia mĩhuko ya anake, ti ũngĩ nĩ ũyũ, nĩ ũyũ, nĩ ũyũ. Ĩ kana tiguo? Mũrũmio hau na ithuĩ tũmuramure. Na niĩ ndĩ waziri wake, nĩ thengio, ndĩ waziri wake. Rĩu mwerĩrwo kĩndũ rĩ, hatirĩ gweterera, tuonanaga nake o wa kerĩ, ndĩmũtindĩkaga o mũthenya, o harĩa, o harĩa Nyandarua, o harĩa Nyandarua, nginya maũndũ meke atĩa? Mwathani amwĩke wega. Na ndĩ mũthoni wanyu haha mũrũngano nĩho mũtumia wakwa oimĩte. Nĩ mwekire wega nĩ kũhe ũcio, na mwenda kũne ũngĩ mũne.
Wa Kiunjuri, mbunge wa kutoka kule Laikipia, awasalimie.
Injinia mũrĩega mũno na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũceragĩra o kahora. Mwathani amũrathime na muone maũndũ mega. Asante sana.
Sema jambo tu kwa mkono namna hiyo mheshimiwa. Huyo anaitwa Mheshimiwa Mutunga kutoka Meru. Niko na PS wangu hapa Bwana Wachira ambaye atasimamia mambo ya stima. Wapi makofi ya PS wangu ambaye atasimamia mambo ya stima? Niko na PS mwingine hapo Bwana Mariro ambaye atasimamia mimi mambo ya hospitali pale na mambo ya kiwanja. Niko na viongozi wengine wengi.
Asanteni sana watu wa hapa Nyandarua. Mnasema tuko na deputy governor wetu hapa. Wapi makofi ya deputy governor? Tuko na huyu mungwana Bwana Mugo, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja, na tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tupeleke Nyandarua mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Nyandarua hoye! Asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana. Asante.